Tuangazie sekta ya nishati. Tunaarifiwa kuwa hitilafu kwenye mfumo wa kupokea gesi kwenye kituo cha kuzalisha umeme katika njia ya gesi asilia cha Kinyerezi 1 imesababisha kukatika kwa umeme katika maeneo mbalimbali nchini. Meneja mwandamizi uzalishaji umeme Mhandisi Costa Rubagumya amesema hitilafu hiyo imesababisha kuzimwa kwa umeme katika maeneo mengi nchini.
Kituo chetu cha kuzalisha umeme cha Kinyerezi kinatumia gesi asilia. Sasa katika siku ya leo tumepata hitilafu kwenye mfumo wa kupokelea gesi. Kwa hiyo kwa hatua za kiusalama mnamo saa 6 kamili tukazima kituo ili tuweze kupitia miundombinu yote inayotuletea gesi mpaka kwenye kituo chetu cha kupokelea gesi. Kwa hiyo kituo kimezimwa, lakini mafundi tayari wapo kwenye kituo hicho wanaendelea kutafuta tatizo lilipo. Sisi wote tumekuwa hapa tangia saa 6 kamili, manake hatua ya kwanza ilikuwa ni kuondoa gesi iliyokuwa kwenye mfumo ili kuangalia sehemu zote ambazo zinaweza kuwa na tatizo. Ni hatua za kiusalama tu kwamba tumezima mtambo kwa hatua za kiusalama. Kwa hiyo mafundi wanaendelea kufanya kazi na baada ya muda mfupi hali itarejea katika hali ya kawaida.
Kwa upande wake, meneja mawasiliano wa TANESCO Leila Mohaji amesema juhudi za kurejesha umeme zinaendelea kupitia kwa wataalamu wa shirika hilo.
Wa Tanzania na wananchi na wateja wetu kwa ujumla kwamba wataalamu wetu wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba hitilafu au tatizo hili linarekebishika kwa wakati ili maeneo ambayo yanakosa umeme yapate umeme. Na hii ni hatua ya kawaida kabisa kwa kituo kama hichi ambacho kinatumia gesi asilia kuweza ile gesi kutolewa na kusafishwa ili basi umeme uweze kuendelea kuzalishwa. Kwa hiyo tutaendelea kuwapa taarifa kadri muda unavyozidi kwenda. Tunachosisitiza ni kwa wananchi kutoa taarifa mara wanapoona maeneo yao yanakosa umeme, kuwasiliana na TANESCO ili na sisi tuweze kutatua matatizo hayo kwa haraka zaidi.
Ni sekta ya